Naitwa MC Dominic Mwakasinga, lakini pia ni makamu rais wa MC mkoa wa Mbeya. Kuna masomo mengi sana ambayo yameandaliwa.
Ndio.
Kuna masomo mengi ambayo yameandaliwa, na moja ya masomo ambayo MC wengi wanasumbuka ni jinsi ya kuendesha sherehe zile za kiprotokali. Unajua kuna sherehe za aina mbalimbali.
Eh,
Kuna sherehe za kiserikali, mtu anatakiwa aendesheje? Unapokuwa na sherehe ya kiserikali na sherehe ya harusi ni tofauti.
tofauti.
Sasa haya yote yameandaliwa hiyo siku ya Jumatatu. Lakini unapoendesha msiba na send off ni tofauti. Hayo yote yameandaliwa Jumatatu. Lakini namna gani MC anaweza akajibrand, akajitangaza? Sio kujitangaza tangaza tu bila, kuna staili ambayo utafundishwa hiyo siku namna gani, na si tumeona matokeo yake.
Mm,
Ndio maana watu wameandaliwa.
mm,
Lakini pia kuna somo lingine zuri kabisa, MC na uchumi, atakuwepo mzee wetu Vamponji, ni mmoja wa walimu wazuri sana wa ujasiriamali.
eh,
MC namna gani anaweza akakitunza kipato anachokipata na kufanya kimletee maendeleo.
maendeleo zaidi.
MC ni kazi.
Mm,
Kama ni kazi, kama leo wewe hapa redioni una ofisi una nini, basi hata MC tunategemea tukuone una ofisi. Watu wakikuhitaji sio tukutane Step Up, tukutane wapi?
mm,
No, tunataka tuone MC. Watu wanaangalia userious wa ile kazi yako.
mm.
Kwa hiyo hata mtu akija anasema kweli huyu ni MC. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo watu watafundishwa. Naomba ni muhimu mno. Naomba wenyewe wanawake msikose, na nategemea kuona hata watangazaji wa hapa redioni pia mtawaona kwa wingi hiyo siku.
Amina, eh, kabisa.
Tiwili tuko sambamba.
Wakubwa wenu wawape likizo tu kwa muda. Hii ni sehemu.
Naitwa MC Benjamin Mwansite, lakini wengi jina la kazi ni MC Mwansi. Kubwa zaidi ni kazie pia hapo alipozungumza kaka Mwakasinga, wanawake wachache wenye tabia zao binafsi ndo wanaofanya wanawake wengine waonekane kwamba wakishakuwa ma MC wana majina, wote waonekane, wote wawekwe kwenye zizi moja kwamba ni wasumbufu kwenye ndoa zao.
Mm. Mhm.
Mm,
Unaona, kumbe sio kitu kama hicho. Kikubwa ni kwamba mtu ukajitambua wewe ni nani na unafanya majukumu gani kwa wakati gani. Huwezi amini, huyu nimetaja namba yake ya simu, MC Rosalia, pamoja na kwamba ni mwanamke ila ni mama mchungaji.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku kwamba kuna wengine unakuta wengine waume zao wameminya vipaji vya wake zao kwa kusema kwamba hii kazi yenu ya UMC si mnaenda huko mnakutana na mambo hivi na hivi.
Mhm.
Niombe tu wawaruhusu bwana, wawaruhusu tu kwa moyo mmoja. Kama mtu anajitambua anajitambua tu, na kama hajitambui hajitambui tu. Kuna wanawake wengine ma MC tunakuwa nao, labda unakuta tuna party za ma MC mpaka usiku, lakini wakati huo wanaamini kabisa kwamba wakitoka pale ni mambo yamenyoka yamenyoka.
Mm.
Kwa hiyo niombe wanaume ambao tuna wake zetu, usimuone mke wako kanisani anapambana, kuna mambo anayaratibu vizuri, unakuta sijui sehemu fulani anaratibu vizuri, ukaona kabisa huyu nikimwacha huyu akiendelea akija kuwa MC mkubwa huyu ataanza kuleta shida. Hakuna, sijui kwenye sherehe sitaki uende hivi na hivi na hivi. Hapana, mruhusu tu.
Aha.
Yaani kama anajitambua atajitambua. Mimi naitwa MC Ngaga. Ni zao halisi kutoka mikono ya MC Mwakasinga.
karibu sana. Wow.
Oh.
Yaani of course MC Mwansite pia.
Karibu sana. Yeah.
Yes, ukipanda mahindi, unapanda mwindi mmoja lakini unakuja kuvuna mwindi mkubwa hivi.
Tavuna. Eh, magunia yani.
Basi mimi ni gunia kutoka kwa mashamba haya mnayoona hapa.
Mm. Wow.
Mimi naitwa MC Ngaga. Naweza nikasema ni upcoming, lakini not upcoming per se kwa sababu nilipo kwenye game tangu 2018.
Wow.
Mhm.
Yes, nipo kwenye game tangu 2018, lakini kwa sababu ya za kishule, unaenda chuo unafanya nini, nikawa sijakuwa serious kivile.
Mm.
Lakini once nikawa nimemaliza shule, basi nikawa nipo serious kwenye game na mpaka sasa nipo kwenye game.
Wow.
Nia ya ushereheshaji, naomba niwatoe, kuna notion moja watu wapo nayo wakiamini labda tasnia hii ya ushereheshaji ni tasnia, let's say, kwa sisi vijana sasa ni sehemu ya kupatia wanawake, labda ni sehemu ya kutafutia sifa za kijinga na nini.
Eh, vijana.
Hapana.
Eh, eh,
Kazi ya ushereheshaji ni kazi kama ilivyo kazi yako wewe mtangazaji, kama ilivyo kazi ya mwalimu, kama ilivyo kazi ya mtu mwingine yoyote.
eh.
Unapoingia ukumbini, heshimu kama unapoingia ofisini na kama unapoingia sehemu nyingine yoyote.
Yoyote.
Cha kwanza kabisa kwa vijana kitakachokusaidia ili hii kazi uiweze, nidhamu kwenye kazi.
Wow.
Ameongea MC Mwansite hapa, watu wamefanya maandalizi miezi 6, miezi 3 before.
Eh,
Wewe unakuja ukabidhiwa masaa 6 uyamalizie tu kwa maandalizi ya miezi 3 nyuma ambayo watu wamegombana, wamefanya nini.
eh. Ndio.
Sasa wewe masaa 6 yale unahitaji hekima kubwa sana kuyatendea kazi masaa yale 6 waliokuamini.
Eh.
Lakini pia kingine, kumtanguliza Mungu kwa sisi vijana. Hilo ni kubwa sana. Ili hekima uwe na hekima lazima umjue Mungu.